Kwa majina yangu mimi naitwa Salome Kilango, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma nilianza muda mrefu. Nilipenda kuimba tangu nikiwa Sunday school, nilipokuwa shule kwenye ngonjera, utamaduni nilikuwa napenda sana. Mziki unaweza kufika mbali. Kwa kupitia mziki, ujumbe huu unaweza ukafika hadi serikalini. Kupitia mziki hauwezi ukaishia Manyara peke yake. Mziki unaweza enda ndani ya Tanzania, mziki unaweza enda nje ya Tanzania. Kupitia mziki anaweza sikia babu au bibi na anaweza kasikiliza kijana. Mziki haumfungi mtu, unaenda kwa haraka sana na kupinga vitendo vya ukatili kwa wanawake na kwa wasichana na kwa jamii inayotuzunguka, kwa watoto wa kiume pia vile vile.
Kwamba ni ujumbe gani mahususi ungependa viongozi, wazazi na jamii kwa ujumla wachukue baada ya kusikia wimbo wako?
Ujumbe ambao nilitaka wazazi au serikali waichukue. Nitaanza na wazazi. Nilipenda wazazi wawe karibu na watoto wao. Wazazi wathamini watoto na kuwapenda. Wawe karibu sana kuwapa kipaumbele, kuwafuatilia kwenye masomo yao wanaporudi shule, kuwafuatilia kwenye michezo yao, wasiache watoto huru kuzunguka mitaani. Unakuta majira ya usiku watoto wanajizururia mitaani, haipendezi, haifai, ile ni hatarishi kwa watoto. Wanaweza kukutana na changamoto nyingi sana huko anakoenda, lakini ni vizuri mzazi au wazazi wakawadhibiti sana watoto. Hiyo italeta ushirikiano, na wazazi wasifiche juu ya watoto wao, kuwaambia ukweli. Hizi zama za sasa hivi tulizonazo ni zama za ukweli na uwazi. Mzazi sema na mtoto wa kike, wewe mama. Mzazi sema na mtoto wa kiume, wewe baba. Na usione haya hata wewe mama kuingilia kati kusema na mtoto aliye wa kiume. Na usione haya wewe baba hata kuingilia kati kusema na mtoto wa kike. Maana tukiwaacha bila kuwaambia ukweli, hapo hatuwapendi, bali tunawapotosha hao watoto wetu. Lakini ni vizuri kuwakamilishia mahitaji yao pale wanapokuwa na uhitaji. Tusiwaache, wataanza kutamani, wataanza kudanganyika, hatimaye tunapotosha au tunalipoteza kabisa taifa letu la kesho. Na ujumbe ambao nilipenda serikali wachukue, ninaipenda serikali yangu, naiombea kwa Mungu, Mungu awabariki, Mungu awazidishie hekima na maarifa na busara pia. Zaidi ya yote Mungu awalinde na kuwatunza. Ninaombi juu yao kwamba Mungu awabariki. Ninalotaka wachukue, tuna watoto wengi sana tunawaona wa mitaani. Sijajua wale watoto wako na wazazi au hawako na wazazi. Sijajua wale watoto labda wameshindikana kwao, labda mzazi akaona atajua na maisha yake. Lakini mimi nilikuwa tu naombi kwa serikali wawachukue wale watoto. Kuna vituo vinaitwa vya kulea watoto yatima au kuna vituo vya kulea watoto. Hebu wale watoto wawe kwenye uangalizi. Unaweza kupita hata mida ya usiku unakuta wale watoto sijui wanaitwa machokora wako tu, yani hawaeleweki. Nikiwa kama mama au mwanamke naumia. Naomba Rais Samia, mama wa nchi yetu ambaye Mungu ametupa, hebu hichi kilio kikuguse. Wewe ni mwanamke, saidia watoto wetu walioko mitaani. Kwa nini nasema watoto wetu? Maana mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Ninaomba serikali ngazi zote, kwa kweli, kwa umoja wenu na ushirikiano wenu, kuna jambo hapo mtafanya. Ninaamini mnaweza, mnaweza, mnaweza. Niseme kwamba namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hichi cha kumwimbia au kumsifu na kuelimisha jamii na kuwatia moyo wengine. Niseme kwamba mimi kama mwimbaji au msanii Sitaweza kurudi nyuma, nitaendelea kutunga nyimbo za kuhamasisha amani katika nchi, utulivu, kuhamasisha upendo, kuhamasisha umoja na mshikamano, kuhamasisha kwamba sisi ni kina mama, sisi ni wanawake, tunaweza, hatujawahi kushindwa na hatutakaa tushindwe. Wanawake sisi ni jeshi kubwa. Hata mimi mwenyewe hapo Walter, Mungu anaweza kanitendea muujiza one day, yes, wakati wowote ukashangaa Salome yuko viwango vingine au yupo ngazi nyingine hata ya serikali au ya kwenye jamii fulani nafanyika kazi.
Hakika. Sure. Hakika. Yeah.
Kwa nini? Ninaweza, ni mwanamke, si goigoi, si goilikipa, sisubiri kuletewa, najituma na mwamini Mungu atanisaidia kwa sababu mimi nimekamilika, ni jeshi kubwa. Kwa hiyo nina imani Mungu anapoendelea kutulinda na kutubariki, nitaendelea kufanya mazuri zaidi.
Hakika.
Nitaendelea kubariki Tanzania yetu, jamii yetu na vijana wetu wa kike na wa kiume. Wabarikiwe sana kupitia nyimbo zangu, ziwe na mguso na za kubariki na za kutia moyo na za kuelimisha jamii.
Una ushauri gani kwa wanawake na watoto wanaopitia ukatili lakini wanaogopa kusema au kutafuta msaada? Unakuta mtu amefanyiwa ukatili lakini yeye ametulia tu nyumbani, hasemi, anavumilia maumivu. Lipi la kumwambia mtu kama huyo?
Na niseme tu kwamba vitendo hivyo kwanza ni vibaya. Wewe mama au wewe msichana wa kike unefanyiwa vitendo vya ukatili kama hivyo, usirizike na hiyo hali, paza sauti. Serikali ya awamu ya sita iko makini, iko macho, haiwezi kunyamaza. Tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu, tuna wabunge, tuna madiwani wetu wazuri sana waliotuzunguka kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu au vitongoji vyetu. Tuna wenyekiti wa kijiji, tuna vituo vya serikali ambavyo vinajulikana kama polisi. Hawa hawawezi kunyamaza kimya ukatoa malalamiko yako. Tuna mabalozi pia, watu wa karibu sana ambao wanaweza kupeleka taarifa zako ngazi za juu kama unaogopa. Kwa hiyo usinyamaze, mtu wa Mungu, usinyamaze binti yangu, usiriziki hicho kitendo unafanyiwa. Sema, toa sauti yako, utasikika. Wewe mwanamke mwenzangu, pengine hata mume wako anaweza kataka kukulawiti akaacha njia ambayo Mungu ameitaka. Usirizike na hiyo hali kwamba tu utakosa matumizi, kwamba tu atakufukuza hapo kwako. Hapana, paza sauti. Wewe unaweza, wewe utasaidika, serikali yetu inaweza.